Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Zikiwa zimesalia siku 8 kabla ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad kufika mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kujieleza kuhusu kauli aliyotoa kwamba bunge ni dhaifu, mbunge wa Kibamba Chadema John Mnyika naye amekoleza moto kwa kusema bunge la sasa ni dhaifu, yani kwamba kama limelegalega hivi. Basi Mnyika alitoa kauli hiyo jana wakati wa mjadala ulioshirikisha vyama vya siasa kuhusu muswada wa sheria wa vyama vipya vya siasa ulioandaliwa na Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, nazungumzia hapa TLS, ulioongozwa na rais wa chama hicho Mheshimiwa Fatma Karume. Alipoanza kuchangia, Mnyika aliwashukuru TLS kwa kuandaa mjadala huo na kuahidi kuwa maoni mbalimbali yatatolewa wakishiriki kwa mkutano huo. Chadema itayachukua kwa ajili ya kusukuma mabadiliko ili hatimaye wahakikishe ile nia mbaya ya muswada huo haitimii. Nianze kwa kuwaeleza waziwazi, kuwaomba sana kwamba kwa muundo wa bunge letu ilivyo sasa na kwa maana bunge ilivyo dhaifu, tukifikiria kuwaachia wabunge na kuwaachia mchakato wa kibunge uendelee mpaka mwisho, tukitarajia kwamba mambo mabovu yaliyoelezwa kwenye muswada yatabadilika, tutakuwa tunafikiria vibaya, alisema Mnyika, na mimi ninamnukuu hapa. Mnyika aliwaomba washiriki wa mjadala huo wasiishie kutoa maoni yao hapo, bali washirikiane taasisi za kidini na za kiraia ziende kwa wingi mbele ya kamati Dodoma kufikisha ujumbe kwamba muswada huo usiende mbele ya bunge, badala yake huondolewe kabisa. Basi ilipofika Januari 7, spika wa bunge Job Ndugai, namzungumzia huyu spika wetu wa bunge wa sasa, alimtaka CAG afike mbele ya kamati hiyo Januari 21 kujieleza kutokana na kauli yake aliyoitoa Marekani wakati akihojiwa na redio moja nchini humo kuhusu bunge linavyotekeleza mapendekezo ya ripoti zake. Mbali na kumtaka Profesa Assad kufika mbele ya kamati, Ndugai pia alimtaka mbunge wa Kawe ambaye ni mbunge huyu wa chama cha siasa cha Chadema Halima Mdee kuripoti mbele ya kamati hiyo Januari 22 mwaka huu kuthibitisha madai yake aliyotoa kupitia mitandao ya kijamii kuwa bunge ni dhaifu. Aidha, Spika Ndugai aliongeza kuwa CAG na maofisa wake wanaingia kwenye kamati ya kudumu ya hesabu ya serikali za mitaa LAAC pamoja na kamati ya kudumu ya bunge hesabu za serikali PAC. Spika alifafanua kuwa ripoti hizo zikifika kwenye kamati hizo ambazo zinaongozwa na upinzani wa muda wote, maofisa wa CAG watakaokuwa kuelekeza upungufu waliobaini na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Basi Ndugai alisisitiza kwa kusema kuwa tangu serikali ya awamu ya 5 ilipoingia madarakani imekuwa ikipambana dhidi ya matumizi mabaya ya fedha za umma na hatua zimekuwa zikichukuliwa kadhalika na kadhalika. Ndugai alibainisha bunge lilivyofanya kazi kubwa katika kipindi cha miaka 3 tangu serikali ya Rais John Pombe Magufuli ilipoingia madarakani mwaka 2005. Ndugai ambaye pia ni mbunge wa Kongwa CCM alisema mabadiliko makubwa kwenye usimamizi wa fedha na za umma yanafanyika kwa ushauri wa bunge na CAG au CAG. Hivyo alishangazwa na hatua zipi ambazo CAG alitaka zichukuliwe. Basi kwamba kama hujasubscribe nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa video hii.